Watu wanne wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa na wananchi wenye hasira kali katika kijiji cha Kinyasi wilayani Kondoa mkoani Dodoma, na hii ni baada ya kuvamia kituo cha mafuta katika kijiji hicho na kupora zaidi ya shilingi milioni 10. Tukio hilo limethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Julius Muroto, na kueleza kuwa wananchi hao waliwavamia majambazi baada ya kufanya uporaji na kisha kuwashambulia, ambapo miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya wilaya ya Kondoa. Kamanda Muroto amesema hivi sasa polisi wanaendelea na msako mkali kuwakamata watuhumiwa wa ujambazi waliotoroka na tayari wanashikilia gari aina ya Noah lenye usajili namba T607 DHS iliyotumika kufanya uhalifu huo.
Tunaendelea kufuatilia waliotoka safari ya mbali maeneo ya Moshi wapi huko, walikuwa wanne, wakapitia moja Babati, kukawa na mwenyeji mmoja maeneo yetu. Kwa jumla walikuwa ngapi? Na walikuwa na gari kule, walitoka na gari mbali kule, wakapitia mwenzao na gari Babati, wakaja mpaka hapa, wakajifanya wananunua mafuta hapa, kumbe wakanamwandamisha keshia, tupe hela. Nakaa kidogo, kaonyeshwa silaha, ndio wakachukua pesa wakaondoka. Sasa ninyi ndio mliopambana nao, tuliwakuta walioko mochi wale wako wanne kule. Kwa tunaendelea kutafuta wengine wawili waliokimbia na mapanga na visu na bunduki na pesa. Gari mpya mzee haiendi, unaitamani iwe ndege haiendi. Wananchi hao wako, au sio? Mnapaswa kusifiwa. Mnapaswa kufanyaje? Kusifiwa. Ndio hakuna mjinga atakayekuja tena hapa. Wale wanaotaka kuvuna mahali ambao hawakupanda. Watu wengine wanalima wanataka kwenda kuvuna, ndio matunda yake haya.